Kwenye miondoko yake, manake aondoke kwenye lile boksi. Sasa ukiweza kumuini Prince Dube Chagamba, mali haifiki, wa counter attack kushambuliwa ni ngumu.
Mali haifiki kule. Kwanza hakuna
Hey, si akaona yu Kalenga kaeka kati na Diarra, si unamjua kwenye ubora wake, hakuweka. Mpira ulivyorudi akajua huyu sasa hivi anafunga. Ndo tata.
kuna watu nasikia walikuwa wanatoboa tofali hiyo nje ya uwanja.
Na drill machine, mi fundi ujue Chagamba. Mona tobo la drill machine nalijua, tobo la tindo nalijua.
Ndio. Ndio.
Lile yale matobo yote ya drill machine.
Kwa hiyo Miraji ni kama
Mona na hiki kitu walifeli JKT.
kwa hiyo maana yake ni kwamba nyewe mlichukua ile yale majibu ya kule na Mungu nikasema
Si tulichukua majibu ya so ni jana Kibabage kuna ngoma moja ilienda juu, alimfanya hivi Max Nzengeli. Max Nzengeli anafunua hivi anaambia mbona kama Paulo Madrid, anaambia mimi Nickson Kibabage. Wakamtukane na Basi Talimba. Wakamuulize kadi yake kapata wapi. Tena Basi Talimba ndo kaingia indipu kabisa. Bora Manara akapunguza ukali wa maneno ingawa kaongea kwa mta. Wanapokuwa bora wanapohitaji pointi tatu, maona kweli wanaweza kuzipata. Yanga walikuwa bora, ndio maana hata man of the match umetoka kwenye upande wao na tena kwenye idara ya kuzuia.
Ali peke yake.
Hey, mtu kashaka kwa King Bet hapa, najua oya oya hapa. Selemani Mwalimu kashaweka King Bet anatema. Alafu wewe mzigo unaurudisha. Wala famasi ala nini? Kubwa, si marefu wanatuumiza. Chagamba sisi tuna mechi tatu mfululizo tunacheza dabi. Mechi zote tunaletewa miayusho. Gamba.
Miraji, ni kweli kwamba
Yanga walikuwa bora sana kwenye kuzuia. Ndio maana nikakwambia Chagamba, Yanga wanapambana. Yaani Yanga wamezidiwa, Yanga wamepambana mpaka wameipata ile suluhu. Mpanzu anashindwa kupiga on target ile, kamba ile.
alidaka Diarra Miraji
Acha ile ya pili. Ya kwanza akapiga juu, kashindwa kupiga on target. Kuna sehemu moja Mohamed Damaro akasoma namba, akaambiwa mbona hujasoma vizuri? Akageuzwa tena soma vizuri, akaambiwa twende. Chagamba. Chezesha Depu nani anaenda kumtia jeuri? Wakakuta mtu anayemtia jeuri Depu, Duke Abuya. Watu wakaenda kuwa Duke Abuya. Watu wewe refa anachezesha na kadi mfukoni, wewe unatarajia nini hapo?
wakati ambaye mlikuwa mnampigia makelele ana kadi gani tena?
Wewe mara moja mimi nishike filimbi mnyama yupo uwanjani, wewe unatarajia kinatokea nini? Anachaguliwa mchezo wa pili, akachezesha wa Simba Alajigi anakataa. Kwa nini mnanipanga michezo miwili mfululizo ya Simba?
Prince Dube wakati anakwenda kufanya ile shambulizi ambalo lilisoma kwake kwamba ni offside, halikuwa offside, hajapigishana show.
Ndio. Tunaenda kutoa yule manyangunyangu wao, tunaweka mashine pale. Ah, wewe haumjui babu.
Manyangu wao yupi?
Cha kwanza Yanga wanapocheza dabi wanatambua dabi.
Wanajua umuhimu wa dabi.
Viongozi mpaka wachezaji, jinsi wanavyopambana. Viongozi wanapambana.
Ndio.
Chagamba sisi tumefungwa goli 5, umeona tumemwonyesha kidole refa.
Hapana, hapana.
Sisi tumefungwa na Yanga 2-1, goli la kwanza na hisi kama sio la kwanza au la pili. Chagamba, dabi ya Tanzania ndio dabi ya kipekee kuliko dabi zote kwenye maisha ya mpira.
Hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Wewe kuona drill mashine kwenye vyumba ambavyo vya wachezaji.
Karibu sana Touchline, mahali pekee ambako tunapatikana mimi pamoja na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, ukipenda mwite Dimitar Pantev, kutoka hapa stesheni. Jana ilikuwa ni dabi ya Kariakoo Young African akimkaribisha Simba Sport pale Guantanamo Bay, na matokeo ni 0-0. Hakuna aliyeona lango la mwenzake. Pointi zimegawanya kati, mmoja kaondoka na moja, mwingine kaondoka na moja. Lakini nikukumbushe katika kuuzungumzia mpira huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, huku akikupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia utapata bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, bila kusahau bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi, na bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJ, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kwa wale wote ambao wanahitaji kuipata bima hiyo kutokea mtaani kwao, basi unachotokea kukifanya ni kufika kwa wakala wako wa bima na kumwambia kwamba nataka bima salama kutoka MJN peke yake. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambapo hapo zamani ulitambulika kama Raha Leo. Serenti Sauna wanaokupa mazoezi tiba huku wakiwezesha kuondoa sumu mwilini, mafuta mwilini pamoja na kuiongeza kinga yako dhidi ya magonjwa nyemelezi. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam Tabata Kinyerezi. King Bet wanakwambia beti kama mfalme. Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Nataka kabla hatujazungumzia dabi nikufahamisha kwamba dabi ya jana ilikuwa na jambo moja ambalo mimi lilinifurahisha sana.
Awe.
Ilikuwa na wachezaji wanne ambao wachezaji wamecheza timu zote mbili. Alikuwepo Clatous Chota Chama, Alikuwepo Israel Patrick Mwenda, alikuwepo Nixon Kibabage.
Paulo Madini.
Nani?
Paulo Madini.
We, sema ukweli.
Paulo Madini.
Pamoja na Mohamed Zimbwe Junior. Kwema lakini?
Alhamdulillah kwema.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mungu.
Miraji, twende moja kwa moja kwenye dabi ya jana. Pointi 0-0, 1-1 kila mtu amechukua na matokeo ni 0-0. Mmesifiwa jana.
Unajua Chagamba, tuna haki ya kupokea sifa kwa sababu ukiangalia dirisha dogo timu imeenda kubadilika sana.
ndio
Wachezaji 7 jana wameanza, wamesajiliwa dirisha dogo.
Ndio.
Unaona kabisa mwendelezo wao. Tumeona mechi na Dodoma, tumeona mechi na Mashujaa, tunamwona kabisa Steve Barker anavyotengeneza kikosi chake. Yaani anatengeneza wachezaji wake wale 11 first 11. Sasa tunaona umeona juhudi zake na tunaona wale wachezaji wanaopewa nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunaridhika na tunapokea hizo pongezi.
Ndio.
Kuona timu yetu kila siku zinavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Kwa sababu sisi Chagamba tuwezi kukataa.
Ndio.
Sisi tunatengeneza timu huku tukiwa kwenye mashindano. Umeona?
Ndio.
Sasa kitu ambacho sisi tunachofurahi kuona timu yetu inaimarika, umeona, kwa muda mfupi. Unajua Chagamba, wachezaji 7, unajua hiyo ni timu nyingine.
Alafu wana miezi mingi.
Ukiangalia kwenye mashindano ya Champions League ile michezo ambayo waliocheza wachezaji waliingia dirisha dogo, unaona kabisa mabadiliko yao, na michezo ya hapa ndani ya ligi unaona kabisa mabadiliko yao.
Ndio.
Sasa unapopata mchezo kama wa jana wa dabi, unajua kabisa ule ni mchezo mkubwa. Umeona watu unaocheza nao unajua kabisa. Umeona wana matokeo mazuri na unajua kabisa jinsi wanavyopambana kwenye swala la dabi.
Ndio.
Sasa unapoona timu yako inacheza kwa asilimia fulani, unapata, umeona, unapata ile furaha kuona kabisa kama tutafika asilimia 90 na wachezaji wakilindwa, lile booster likija kuwaka Chagamba, kuna mtu maji atakuja kuitwa mma. Kuna siku mtu atakuja kupigwa kama ngoma.
Ile
booster likija kuwaka. Yaani mimi kitu ambacho nilichofurahi, yaani naona kabisa tunaipata first 11 kwa muda mfupi na tunaona kabisa wapo wachezaji wamekuja kweli kufanya kazi Simba. Sijui unanielewa?
Ndio.
Rai yangu, ombi langu kwa viongozi waendelee kupambana. Tumeona viongozi wanaopambana kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Sijui unanielewa? Na tunaona viongozi wapambani kwa ajili ya Simba. Sijui unanielewa? Chagamba, kilichobaki sasa hivi wale wachezaji kuwalinda.
Walindwe.
Walindwe. Chagamba, mpira unahitaji utulivu ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Miraji, tumeizoea kuiona Young Africa na ambao huwa inakuacha ucheze mpira dakika 20 tu za mwanzo.
Ndio.
Utaruka, utacheza, utapata on target, utakosa, lakini baada ya hapo inachukua yenyewe mchezo.
Ndio.
Jana tumeona Young Africa ambayo haikupiga hata on target hii kipindi cha kwanza.
Ndio.
Young Africa ambao kipindi chote cha kwanza ilikuwa inalinda, wewe unashambulia.
Ndio. Ndio.
Young African walishindwa wapi kuwawekeni kwenye mtego wao wa kila siku, na ninyi mliwaweza wapi kwa dominate kipindi chote cha kwanza?
Unajua Chagamba, kuna kitu kimoja nilikiongea juzi hapa.
Ndio.
Yanga niliwapa asilimia 60 ya ushindi.
Ndio.
Unajua kwa nini Yanga niliwapa asilimia 60 ya ushindi? Cha kwanza, Yanga wanapocheza dabi wanatambua dabi.
Wanajua umuhimu wa dabi.
Mpaka wachezaji jinsi wanavyopambana. Viongozi wanapambana kutimiza majukumu yao, wachezaji wanapambana kutimiza majukumu yao.
Ndio.
Si ndio? Na nikakwambia hivi Chagamba, hii dabi wachezaji wetu sisi Simba wakifika asilimia 70, hii mechi hatufungwi kwenye kupambana. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, tulivyocheza sisi kwenye mapambano, unaona wachezaji jinsi walivyojitoa.
Ndio.
Chagamba, ni ngumu kuamini mchezo Simba yani anaweza mona kupoteza. Mona tuna respect ubora wa Yanga, ndio maana tuliwapa asilimia kubwa, au ndio maana mimi niliwapa asilimia kubwa.
Ndio.
Kwa sababu wana mfululizo wa matokeo mazuri. Mona, na ukiacha mfululizo wa matokeo mazuri, wanajua kujitoa zaidi.
Ndio.
Mona kwenye mchezo wa dabi, wanajua ladha ya dabi, wanajua furaha ya dabi, hata viongozi wao. Sasa mimi nikasisitiza kwenye swala la viongozi, nikasisitiza kwenye swala la wachezaji. Yaani hizi sehemu mbili kama mona zitafanya mona majukumu yao kwa asilimia 70, huu mchezo hatupotezi. Jana umeona. Ndio maana Chagamba jana tumeweza kuchukua mchezo kipindi cha kwanza na tumeweza kuchukua mchezo kipindi cha pili. Hatukatai Yanga, kuna dakika fulani wanakupa bato, unaona kabisa wanahitaji goli la haraka ili waendelee kuzuia. Umeona?
Yaani Chagamba, mchezo mkubwa ndio upo vile. Kuna kipindi unafanya mistake, umeona? Lakini kwenye ile mistake unapata funzo. Manake lile kosa lijirudii.
Ndio.
Umeona, unaona kabisa nikirudia tena ili kosa huyu ataniadhibu kwa sababu ubora wake unaujua. Sijui unanielewa Chagamba. Na mimi nikakwambia Chagamba, ubora wa Yanga unaanza kwa Israeli Mwenda na Hussein Shabalala.
Mohamed Hussein.
Ukiweza kuwafinya wale, Yanga shughuli hakuna, kwa sababu huyu Mohamed Damaro anahitaji wingi, umeona, ya ushambuliaji. Wingi wa ushambuliaji unaanza wapi? Unaanza kwa Israeli Mwenda, unaanza kwa Shabalala. Hawa kama havuki mstari wa kati, na wakivuka mstari wa kati, wakipewa ile mipira wapo free. Yani maana yake wanakukadiria kwenye spidi. Chagamba, hiyo mechi lazima upoteze. Sijui unanielewa? Sasa kule pembeni kaikwa Cafu, kaikwa Paulo Maldini. Wao unacheza wapi wewe Chagamba hapo wewe?
Pembeni kaikwa nani?
Kaikwa Cafu wa Brazil hiyo 2002 hiyo. Huku Paulo Maldini, Nickson Kibabage. Mimi nilimwambia mdogo wangu vua kinyago watu wakuone.
Kibabage.
Hataki.
Kibabage wewe.
Ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa. Alafu winga moja una Ousmane Dembele, Libasegei, wewe unaoe Chagamba wewe.
Nani?
Wanapandaje?
Kumbe winga moja alikuwepo Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele wameshindwa tu kuvua vile vinyago.
Alafu winga ya pili.
Ai. Luis nani hiyo ya Manchester United huyo. Aura huyo. Luis nani ana vitu vyote vya mpira.
Ndio.
Unaona kabisa kweli huyu Mleno Luis nani, vua kinyago aura watu wakuone.
Kwamba Ndio.
Aura hataki. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu hapa chini usiulize Chagamba, una Sergio Busquets, Yusuf Kagoma. Alafu pale chini juu una Mikel Obi, pale mbele kabisa una Abraham Shinji Kagawa. Ino Luemba. Wewe Chagamba.
Shinji alikuwemo.
Shinji Kagawa wa Dortmund. Rangi kama yako hiyo. Sio yule Manchester United.
Ndio.
Wa Dortmund.
Ndio alikuwa kaka pale juu.
Abrahman Shinji Kagawa, Ino Luemba. Tali baba. Chini na watu wawili avunja kuni, na mimi nilikwambia Chagamba, usalama wetu sisi kwenye idabi. Yaani namuomba Steve Barker aweke viungo wawili wakabaji, unakumbuka?
Ulisema.
Nilikwambia hilo neno tukiwepo Kauga pale. Nikakwambia Chagamba, chini akicheza Yusuf Kagoma akicheza na Kante. Chagamba sisi tunakuwa salama kwa sababu Yanga ni bora sana hawa watu wawili wakipanda. Hawa watu wawili wakishapanda Yanga wanakuwa na idadi nyingi ya ushambuliaji hapa kati. Sijui unanielewa, maana yake pale unamkuta Duke, unamkuta Mudathiri haya, Mohamed Damaro akisogea.
Ndio, chini yake kuna Damaro.
Sasa ukimwacha Ino na Chama afu Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma atazidiwa. Kwa hiyo cha kufanya tunafanyaje? Hapa lazima umweke Kante, manake una viungo wawili wenye asili ya kukaba.
Ndio.
Manake hata kama hawa wawili watapotea, namzungumzia Ino na Chama, hapa chini kuna usalama wa kukaba.
Mtu wa mwisho.
Mtu wa mwisho maana yake kwenye sehemu yako ya ulinzi utashambuliwa, lakini bado salama. Lakini mimi nilikataa sana hii mechi asiweke kiungo mmoja. Maanake kama tulivyocheza na Dodoma Jiji, umeona kama tulivyocheza na Mashujaa kingemezwa.
Kingemezwa Kingemezwa.
Nilipinga sana nikakwambia Chagamba, yani hapa kati pakimezwa, tukishambuliwa hawa watu watatu wa mbele wote wazurulaji.
Hawasaidii kwenye kukaba.
Hawawezi kusaidia timu kwenye kukaba, lakini ukiweka viungo wawili hawa utaona jinsi wanavyoanzisha mashambulizi yao. Maanake akianza Chama, umeona akianza Ino, sijui unanielewa. Hapo unamkuta Kante anaokota, unamkuta Sergio Busquets, Yusuf Kagoma anaokota.
Sergio Busquets.
Sergio Busquets.
Hatari.
Kwa hiyo Chagamba, Steve Barker aliwasoma sana Yanga katika sehemu yao ya kuanzisha mashambulizi. Yanga anaanzisha vipi mashambulizi? Anaanza Israeli Mwenda, anaanza Hussein Shabalala. Nafanyaje? Inabidi niwaeke mafulbeki wanaoweza kukimbia na kukaba. Inabidi niwaeke mawinga ambao wanaweza kukaa na mpira na kuwazuia juu, kwa sababu ukimwangalia Ousmane Dembele, Libasse Gueye, Chagamba ni mchezaji ambaye anakupa vitu viwili.
Wawazuie huko huko. Cha kwanza.
Cha kwanza anakupa umiliki wa mpira. Sijui unanielewa? Cha kwanza anakupa umiliki wa mpira.
Ndio.
Umeona? Cha pili anakupa utulivu kwenye eneo la mwisho la kushambulia. Sasa huyu mchezaji unapompata mechi kama ile akiwa kwenye fomu yake, hakuna fullback wa Yanga anaweza kupanda.
Ndio.
Sasa kama hajapanda fullback wa Yanga, we rahisi kuchukua kiungo, manake unamforce, umeona? Unamforce Dickson Job na Ibrahim Bacca, si ndio? Wasisogee hata mita 3 kwenye kushambulia. Manake wale wakishambulia wakianza kwenye mashambulizi, Mohamed Damaro anaenda namba 8. Umeona? Duke Abuya anaenda namba 10.
Kwa sababu tayari timu wameipandisha juu.
Umeona? Mudathiri haya unamkuta kama namba 9 ipo na depu pale. Maana yake wanakuwa na idadi nyingi ya kushambulia. Sasa hawa wakipanda, si ndio? Hawa wawili umewazuia, unamforce Mohamed Damaro aje kupokea mpira chini zaidi.
Auchukulie bondeni sasa.
Umeona kwa nani? Maana yake nazungumzia kwa Ibrahim Bacca. Sasa akienda chini kwa Ibrahim Bacca yule anahesabika kama namba 5, namba 4. Sasa unahitajika sasa Duke Abuya atakuwa namba ngapi?
Aje sita sasa.
Maana yake anakuja 6. Mudathiri anakuja namba ngapi?
Anakuja 8 badala ya 10.
Anakuja namba 8. Sasa akishakuja namba 8 hapa kuna gap, wewe unabaki salama.
Sasa ili gap la kubaki salama, ukiwaweza kuwapushi kwa haraka kwenye kupokonya mpira na unapomiliki mpira, Chagamba lazima uwe bora. Lazima Uwe bora, na iko kitu Chagamba ndio alikifanya Juma Mgunda.
uwe bora. Alikifanya Juma Mgunda.
Juma Mgunda alikifanya iko kitu mechi na Namungo, aliwaweza kuwawini Yanga pembeni. Hawa watu wawili wasipande. Maana unamzungumza Mohamed Hussein na Israeli Mwenda ni hatari.
Kwa hiyo Miraji ni kama
Na hiki kitu walifeli JKT.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyewe mlichukua yale majibu ya kule.
Si tulichukua majibu ya kule Namungo. Si tunafuta.
Sema Miraji, jana mlikuwa mnacheza bila kumheshimu Yanga.
Bila kumheshimu? Ah, sio kweli.
Miraji mlikuwa
Chagamba, sio kweli. Yusuf Kagoma alikuwa avuki mstari wa kati. Yani maana yake sisi huku chini watu watatu walikuwa waondoki. Maona kama Nixon kaanza, maona Nixon kaanza au Shomari Kapombe kaanza, watu watatu lazima wabaki. Maana yake namzungumzia Tule, mwite Taribo West. Utimamu wa akili, utimamu wa kimwili Chagamba jana anakupa vyote.
Taribo West,
Taribo West, Ismail Tule. Chagamba kama utaki si basi.
Basi nataka.
Jezi nakukataa, mimi nitakulazimisha vipi? King Bet nakukataa. Nitakulazimisha vipi? Lucien Deloko unamuita Ricardo Carvalho. Yaani yule Ricardo Carvalho yule wa Chelsea yule.
Ili kwa Simba kweli jana hii.
Wameshindwa kuvua vinyago.
Mwisho wa siku Miraji.
Unaelewa? Kwa hiyo nyuma tunabaki na watu watatu. Sasa Chagamba unavyobaki na watu watatu na ukiangalia kwa staili ya Yanga jinsi anavyotaka kutushambulia sisi.
Ndio.
Chagamba sisi kama tunaruhusu goli ni uzembe wetu, kwa sababu Yanga alikuwa anataka kutushambulia kwa counter attack. Ukiangalia kwenye counter attack nani wanamtegemea? Wanamtegemea Prince Dube. Manake Depu aondoki kwenye miondoko yake, manake aondoki kwenye lile boxi. Sasa ukiweza kumuini Prince Dube, Chagamba mali haifiki, wa counter attack kushambuliwa ni ngumu.
mali haifiki
Sasa watu watatu walikuwa waondoki. Sisi Yanga jana tumemheshimu, ndio maana tumeweka wanamume watatu pale Hapana, sisi ushambuliaji Chagamba ni ubora wetu.
Mimi naona muda wote mnashambulia.
Cha kwanza wachezaji wamejitoa zaidi ya 70%. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nachokitaji. Cha pili, viongozi lazima tuwape sifa zao. Baadhi ya viongozi tumeona juhudi zao toka wapo Dodoma. Umeona? Mechi imeisha Dodoma Jiji walivyopagawa. Tunaenda kupambana na Yanga.
Ndio.
Wanajua ubora wa Yanga na tumeona maandalizi yao ya nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Tunawapa hongera.
Kabla tujaenda kwenye matukio muhimu, Miraji, kuna watu nasikia walikuwa wanatoboa tofali
Na drill mashine, mimi fundi ujue Chagamba. Umeona? Tobo la drill mashine nalijua, tobo la tindo nalijua.
Ndio.
Lile yale matobo yote ya drill mashine. Mimi drill mashine kushika ndo maisha yangu.
Ndio.
Lile tobo au yale matobo ya zile drill mashine.
Watu walikuwa wanatoboa.
Unaika biti ndefu. Alafu ukiangalia lile tobo, Chagamba ile milimita 16 ile.
Milimita 16.
Yani ile biti ile milimita 16.
Watu walikuwa wanatoboa
Kama fimbo vile ya stand ya kamera yako ile. Ndorrrr, watu wamepiga afu watu wasikii. Ah, watu wabaya.
Walitaka
Mimi nakwambia Chagamba, sisi tulikuwa tunafungwa na mengi wewe. Sisi tulikuwa tunafungwa na mengi sana Chagamba. Kweli ndio maana nikwambia Chagamba, sisi viongozi wetu wanatukosea. Mona viongozi wetu wanatukosea, wanajua wanachokifanya, wanapigishana shoti makusudi. Umeona walivyokuwa mechi wanaitaka ile.
Ile kweli Miraji
Chagamba, mechi tunaitaka, kikosi hakina miezi mitatu. Kikosi kinatafutwa first 11, timu ndio inacheza vile. Chagamba mimi sikufichi. Mimi jana Chagamba baada ya mechi kuisha, mimi sikufichi Chagamba, mpaka muda huu naongea na wewe, mimi leo sijala daku.
Kabla hujala daku, turudi sasa kwenye matukio muhimu ambayo yamezungumzwa sana. Selemani Mwalimu alipata shambulizi akaweka mpira kambani, ikakataliwa kama offside.
Selemani Mwalimu ikatafsiriwa ni offside.
Offside.
Wewe umeona ni offside ile?
Ile mimi sio offside kwa.
Sasa kwa nini uniulize?
Hawapo wengi ambao wanatamani kusikia msimamo wako wewe.
Chagamba, hawa marefa wetu, si ndio? Yaani kama siku wanakubali kuchezesha haki, kama siku wanakubali, si ndio, watu wapishane kwa sheria zile ambazo zinazotakiwa za mpira kusimamia. Chagamba, sisi wala hatuna baya nao. Chagamba, sisi tumefungwa goli 5, umeona tumemwonyesha kidole refa?
Hapana, hapana.
Sisi tumefungwa na Yanga 2-1, goli la kwanza na hisi kama sio la kwanza au la pili. Stephane Aziz Ki anasababishiwa penati na Hussein Kazi.
Hussein Kazi.
Umeona sisi refa Chagamba, yale marudio ya jana ndio yale yale ya Kayoko.
Hapana.
Sijui
Yale ya Kayoko.
Yule Kasimu Mpanga, sijui Kasimu Mpanda, Chagamba yule kaona ila kafanya makusudi. Haki ya Mungu nakwambia kaona. Na ukitaka Kwa mimi nikaona, kaangalia Selemani Mwalimu alivyoenda juu kipindi mpira na upiga kichwa, si ndio? Hakuonesha offside. Hakuonesha, ulivyorudi tena akaona sasa huyu ndo anafunga. Ndo titi.
Wakati anapiga mara ya kwanza.
Si akaona huyu kalenga kaeka kati na Diarra, si unamjua kwenye ubora wake, hakuweka. Mpira ulivyorudi akajua huyu sasa hivi anafunga. Ndo tata. Sisi tunakubali, hatukatai, lakini wanatakiwa watambue sisi tunatengeneza timu. Ushanielewa?
Ndio.
Sisi tunatengeneza timu. Tunachowaomba viongozi wetu. Umeona? Soka letu tunalijua. Umeona? Soka letu Tunalijua.
mnalijua. Ndio.
Umeona? Wapambe wa wachezaji tunawajua tabia zao. Mimi naomba wachezaji walindwe. Hii timu Chagamba kama italindwa tutapata faida mbili.
Ya kwanza,
Cha kwanza Simba itarudi kwenye makali yake.
Sawa.
Umeona? Cha pili Chagamba, sisi dirisha kubwa tutaenda kufanya usajili mdogo mno.
Kama hamjapigishana show.
Tunaenda kutoa yule manyangunyangu wao, tunaweka mashine pale.
Manyangunyangu wao
Wewe humjui babu bwana, na acha kutuuzi makusudi bwana.
Yes, namba
Chagamba bwana, sisi tulikuwa tunapigwa mbali. Sisi tulikuwa tunapigwa mbali. Hata mpango wa marefa sisi tunaujua. Arajiga akaanza kupigwa shoti kitambo tu asichezeshe hii mechi.
Kumbe.
Wewe unajua kwa nini Arajiga aliyekuwa michezo miwili ya Simba? Kumpigisha shoti Arajiga anachaguliwa mchezo wa pili. Akachezesha wa Simba, Arajiga anakataa. Kwa nini mnanipanga michezo miwili mfululizo ya Simba? Ili kumpigisha shoti asende kusimamia haki.
Kwa hiyo sasa huyu hapa
Sijui unanielewa?
Tukirudi kwa refa kati ambaye mlikuwa mnampigia makelele.
Wewe refa anachezesha na kadi mfukoni, wewe unatarajia nini hapa?
Ana kadi gani tena?
Wewe mara moja mimi nishike filimbi mnyama yupo uwanjani, wewe unatarajia kinatokea nini?
Wewe.
Acha mambo yako Chaga. Labda upige mbali. Sio vile.
Sio vile.
Sio vile. Ila sisi tunakubali. Ila siku marefa akikubali tuchezeshe haki sawa. Chagamba, sisi tumepigwa 5, refa hajanyoshewa kidole. Sisi tumepigwa 2-1, refa hajanyoshewa kidole. Kwa nini Kayoko tulimnyoshea kidole?
Miraji.
Alisimama haki.
Miraji, liko tukio ambalo wanayanga nao pia wanasema ya kwamba Prince Dube wakati anakwenda kufanya lile shambulizi ambalo lilisoma kwake kwamba ni offside.
Ndio.
Halikuwa offside, na wao pia wanajitetea upande huo kwamba wao ukisema ya mwalimu sisi ya Dube inakuwaje?
Chagamba, ule mpira kabla hujapigwa mwangalie Prince Dube afu mwangalie Max Nzengeli.
Sawa.
Nani alizidi?
Max.
Max alizidi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lazimeni alikopo karibu na Max, si ndio? Ule mpira umepita katikati ya watu wawili. Umepita katikati ya Max, umepita katikati ya Prince Dube. Max alifanya kitendo gani?
Ni kama alirudi hivi.
Max alienda. Baada ya kuenda kuona mpira upo kwenye miliki yangu akarudi. Kwa nini asisimame moja kwa moja akaenda Dube?
Max ambaye alikuwa yuko offside
Max alikuwa offside, mpira kipindi kama hujanyanyuka na mpira mpaka unanyanyuka Max kazidi.
aliingia mchezoni kwa kifupi.
Usimwangalie Dube. Mwangalie kitendo alichokifanya Max, afu angalie ule mpira ulikopo katikati ya watu wangapi. Ule mpira uko katikati ya Dube, ulikopo katikati ya Max. Ule mpira umepita hivi kama umekata kona, si ndio? Max kafanya hivi, baada ya kuona mpira umekata kona ndo karudi. Lazima nipo pale pale. Usimwangalie tu Dube. Kairudie vizuri ile video.
Kwa hapa shida ni kwenye kutafasiri.
Max alitakiwa asimame.
Asiingilie mchezo.
Yaani asiingilie mchezo.
Ndio. Kwa alivyoingilia
Sasa wewe unamwangalia Dube tu.
Mimi nimeona Dube hayuko offside.
Sawa. Wametafuta sehemu pa kujifichia wamepata. Lakini si hatuna shida. Si hatuna shida, lakini sisi tunataka tucheze ligi. Sisi tunataka tucheze ligi hata kama tunapoteza kombe, si ndio? Lakini tunaangalia tumeshindaje, tumefungwaje, tumesuluhu vipi.
Miraji,
Si unanielewa? Sisi hatuna shida. Kama kuna sehemu kuna mistake tutaruka na viongozi wetu. Kama kuna mistake ya makusudi na wamehitaji wenyewe, tutaambia hapa 1 2 3 matukosea. Lakini Chagamba, sisi tumesuluhu na Dodoma Jiji, si ndio? Na vitu ambavyo tulivyoviongea umeviona Chagamba. Sisi tunakubali viwanja vyetu ndo kila siku tunachezea ligi. Lakini kwa staili ya sasa hivi Simba sisi tunaocheza uwanja Dodoma Jiji, hata utupe mechi 5 mfululizo tunaweza tukasuluhu. Lakini Chagamba tupeleke kama ule uwanja wao ule.
Guantanamo.
Tupeleke pale. Alafu nenda kazibe matundu.
Libasa anateleza.
Tupeleke pale kazibe matundu. Nakwambia Nickson Kibabage utamwambia vua kinyago, mbona nakuona kama Paulo Maldini.
Ile jana kaubonda.
Yule Paulo Maldini Nickson Kibabage jana.
Anaingia mpaka ndani ya
Anaingia anamwambia Mligo, oya, usilete mazoea, sisi tupo kazini.
Mligo anadharau.
Watu wamemwangalia huyu Depu, nani anamchezesha? Depu nani anaenda kumtia jeuri? Wakakuta mtu anayemtia jeuri Depu, Duke Abuya. Watu wakaenda kuwa Duke Abuya.
Watu wameenda kuua vipi Duke Abuya? Finya pembeni, finya kati. Kati wamekuwa mafundi watatu ambao wanaweza kumiliki mpira. Abdurahman Shishi Kagawa, Ino Luemba. Chagamba wewe. Kuna sehemu moja Mohamed Damaro akasoma namba, akaambiwa mbona hujasoma vizuri? Akageuzwa tena soma vizuri. Akaambiwa twende. Chagamba wewe. Chagamba!
Yaani alimsomesha namba kwanza.
Alimsomesha namba.
Akaambia Soma tena.
Akaambia hujaisoma vizuri. Subiri nikugeukie vizuri, akamgeukia umeisoma, nimeisoma, ya twende. Wewe Chagamba balaa. Na kiona kibango anatolewa mwenyewe pale Chagamba pale Mikael Obi. Alassane Kante anaambiwa njoo, anaingizwa Selemani Mwalimu. Alafu anaambiwa Ino sasa rudi chini sasa hapo. Alafu Chama anaambiwa sasa haya tembea kama Mugabe anatia matilio vile kwenye kawa yake. Balaa hiyo. Hatari! Hatari!
Mwisho wa siku man of the match akawa Diarra, maana yake nini kwa Yanga?
Maana yake unaniuliza mimi? Wewe mpira hujauona? Huyu kavu nini?
Tuzungumze Miraji kwamba man of the match akiwa golikipa maana yake inakuwa nini?
Wewe hujui.
Wewe sasa tunaambia watu.
Wewe hujui? Wamegeuka Waarabu jana.
Wana
Jana wamegeuka Waarabu. Kila mtu amelala. Eti zimeongezwa dakika 3. Chagamba mpira kuongezwa dakika 3 ule. Chagamba sisi tunapigwa mbali. Yaani mimi nakwambia Chagamba, sisi tumebaki sehemu hii Moja.
moja.
Yaani sisi Chagamba tukaenda kuwini kwenye swala la marefa wachezeshe fair. Chagamba, Chagamba kwa Simba hii inayotengenezwa. Viongozi kama watasimama na Simba, mashabiki sisi tutasimama na Simba. Sijui unanielewa? Wachezaji watasimama na Simba yao, waache mambo yao ya ajabu ajabu. Mimi nakwambia Chagamba tutapata timu iliyokuwa bora sana. Chagamba sisi sasa hivi tunaumizwa na marefa tu. Kweli mimi nakwambia.
Marefa.
Marefa sisi ndo wanatuumiza. Kwenye hizi mechi kubwa si marefa wanatuumiza. Chagamba sisi tuna mechi 3 mfululizo tunacheza dabi. Mechi zote tunaletewa miayusho.
Tatu.
Mechi 3 mfululizo.
Dabi.
Kama tujafungwa goli la mawagawaga, sisi lazima tukataliwe mazingira ambayo ya mawagawaga. Kweli mimi nakwambia Chagamba. Chagamba mimi nimemuona Arajiga anaenda kumrekebisha refa, yani refa wake msaidizi wa pembeni. Nyinyi mnamuita linesman. Arajiga anamfuata mashindano ya kafu ngazi ya taifa. Anaenda kumfuata anamwambia ile sio offside.
Ile ni goli.
Ile ni goli, anamtafsiria 1 2 3. Kwa nini Mwinchui asiweke kata akaenda kumrekebisha Kasimu Mpanga? Na Mwinchui alikuwepo pale pale.
Sasa huyu ndio msaidizi wake?
Arajiga aliyeka kati kwanza, alafu akamfuata akaenda kumfungulia vifungu.
Kama kuna vifungu vingi.
Kuna kifungu kimoja umekisahau, 1 2 3 4 5. Haya twende kata, anaweka kibendera anasogea kati. Mwinchui kwanza alitakiwa aeke, alafu amfuate yule Kasimu Mpanga. Wewe sikiliza wewe Kasimu Mpanga, si ndio? Hapa unataka kutupanga kifungu 1 2 3. Selemani Mwalimu lile kamba tunaondoka. Lakini wao watu walikuwa wanasubiri. Yaani Mwinchui yule Selemani Mwalimu anapiga mashine, Mwinchui kwanza akashika filimbi anatetemeka.
Miraji hatujaona Hatujaona.
Kaangalia ile video. Kairudie. Anaona chama lake linakufa. Anatetemeka. Goma linarudiwa nyavu za juu. Anamwangalia Mpanga, Mpanga fanya mambo. Mpanga pipi, sawa. Offside weka totoke.
Miraji umeangalia mpira gani?
Dadi, huo huo uliouona wewe.
Dabi.
Hiyo hiyo dabi.
Ama tukio alikuwa anaonyesha.
Alikuwa anatetemeka hivi Mwinchui. Anavuna chama lake linavyozama.
Tumalize Miraji. Watu wa Young Africa ni wengi.
Ndio.
Wamekubaliana na kile ambacho mmekifanya jana.
Ndio.
Inasadikika kwamba mmefanya kila kitu. Na hiyo ndio iko wazi kwamba mmeshindwa kupata goli peke yake.
Chagamba sisi jana
ambalo ni halali.
Sisi tunakubali suluhu. Wao sio wamesema suluhu. Sisi sio goli offside. Sawa, sio goli ni offside.
Sisi shakataliwa toka jana.
Sawa, sisi tunakubali.
Ndio.
Kwani sisi tumepewa pointi 3?
Hamjapewa.
Sisi tunakubali suluhu. Lakini kitu ambacho sisi kinachoturidhisha au kitu ambacho kinachotupa furaha, tunaona timu yetu inaenda kujengeka kwa muda mfupi. Yaani ukimwona mwana Simba yote ana furaha, afurahi kwa ajili ya dabi matokeo. Sijui afurahi kwa ajili ya suluhu, hapana. Anaona bomu linaenda kutengenezwa. Chagamba, oya wewe, zaidi atomiki.
Miraji, nimemsikia mlezi ama Abbas Tarimba, Abbas Tarimba Sasa
Nani? Wataongea sana. Wataongea sana. Yaani kama mchawi umemlisha usembe, niambie kasemaje?
Anasema kwamba kuna haja ya scouting ya Young African kuangaliwa upya kwa sababu wachezaji walioletewa ni kama hawastahili, hawana kiwango cha kuchezea Young African kwa sababu jana ilikuwa ni timu ya pili yani ambayo ilikuwa nasubiri kushtukiza na sio kushambulia kama ambavyo wamezoea.
Sasa walichomtukania Haji Manara au walichomtoa akili, walichotaka kumfuta wanachama wake Haji Manara mpaka kwenda kuuliza kadi ikapata wapi? Haya wafanye na kwa Abbas Tarimba. Wafanye na kwa Abbas Tarimba. Kwani Manara aliongea nini? Tena Manara akatoa tahadhari kabla mchezo, manake wawe makini. Haya Abbas Tarimba jana. Sasa nao wakaulize kadi yake kaipata wapi? Wao si wataki kuambiwa ukweli. Sisi ule ujumbe wa Haji Manara sisi tunaufanyia kazi. Sasa ndio nakwambia ule ujumbe wa Haji Manara viongozi wameuchukua ule wameuweka hapa. Ndio maana ukija kuangalia kuna baadhi ya vitu vingi sana viongozi wamefanya, yani wamefanya kwa asilimia kubwa sana ile mechi. Cha kwanza Manara kaambia ukweli, viongozi wa Simba wao ndo wanaharibu ladha ya dabi.
Ndio.
Angalia walivyopambana. Chagamba sisi tulikuwa tunafungwa kwa mambo mengi. Chagamba, dabi ya Tanzania ndio dabi ya kipekee kuliko dabi zote kwenye maisha ya mpira.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Wewe kuona drill mashine kwenye vyumba ambavyo vya wachezaji. Dabi ya Simba na Yanga ipo. Drill mashine. Leo hiyo amekimbilia kwenye uchawi. Je, sisi Morocco tunakula goli 5, alifanya nini Benjamin Mkapa? Yanga faini ngapi wamekula kupitia dabi? Hebu nikuulize wewe, Yanga mara ngapi Benjamin Mkapa wanaruka pale mageti, wanavunja mageti?
Mara nyingi.
Kwa hiyo Simba tu. Kwa hiyo leo hii wanakubali uchawi unacheza. Hebu waulize uchawi unacheza? Kwa sababu kipindi sisi wanatufunga, wanapigwa faini za uchawi. Sisi tunawaambia nyinyi wachawi, walikuwa wanatuambia hivi, tengenezi timu,
Tengenezeni.
Tengenezeni timu. Uchawi hauchezi, si tupo bora. Sasa leo hii wanakubali uchawi unacheza. Sinaona na wale machawa wao, kuna chawa mmoja na mwanya hivi. Kwani wewe mwanya una? Yule kapitiliza yule.
Anasemaje?
Yule. Yule kapitiliza yule, hata bosi anaweza kumuogopa yule. Yule.
Semaje Miraji?
Yaani yule bosi inawezekana kaana nywele akamwambia bosi umependeza nywele zako umechana vizuri. Kumbe bosi ana kipara. Yule kapitiliza.
Amesemaje?
Alafu mchambuzi.
Alishamjua. Kasemaje kwani? Kasemaje Miraji?
Anakwambia Yanga hata wakifungwa, mona sio kwa ubora wa Simba bali uchawi. Leti leo anakubali uchawi.
Kuna uchawi.
Sisi wanatupiga goli 5 pale, wanaruka mageti, wanapigwa faini, wanasema wao bora. Uchawi hauchezi. Leo hii wanakubali uchawi ndio unacheza. Plaza, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umemwona yule Shinji Kagawa? Abrahman Shinji Kagawa, Ino Luemba. Chagamba yule anatoka Congo Brazzaville. Hebu nisikilize vizuri, anatoka Congo Brazzaville. Chagamba, Congo Brazzaville imepoteza ladha kwenye upande wa wachezaji. Wachezaji wengi wa Congo Brazzaville viwango vyao vipo chini. Ukimwona mchezaji kama Ino Luemba anatoka Congo Brazzaville kwenye kiwango kile, yule kabarikiwa kucheza mpira tu.
Kwa kule ni kubarikiwa.
Yule kabarikiwa tu kucheza mpira. Yaani mimi naomba yule kitambaa cheupe Mikumi, mona Galimbo asipajue yule.
Akipajua.
Akishapajua atakuwa kama Mpanzu. Mimi nakwambia ukweli.
Nimemwona Mpanzu.
Mpanzu anashindwa kupiga on target ile, kamba ile.
Alidaka Diarra.
Acha ile ya pili. Ya kwanza akapiga juu, kashindwa kupiga on target ile.
Ile ilikuja hapa
Cross ilitoka kwa Kafu ile. Shomari Kapombe.
Kafu ndo Shomari.
Shomari Kapombe Kafu. Au wewe unamuita mwenyewe Luis nani?
Kaletwa pale.
Ousmane Dembele pembeni huku.
Libasi.
Libasi Agei, Ousmane Dembele. Pale chini una Sergio Busquets, una Mikel Obi, una Abraham Shinji Kagawa. Chama mwite Mwamba Lusaka tu kwa sababu Chama kazaliwa Ulaya.
Ulaya tena.
Chama stori yake kazaliwa Ulaya.
Tumalize Miraji.
Zambia babake kwa sababu umeona ni Mzambia, ila alikuwa anafanya kazi Brazili. Chama kazaliwa Brazili. Kwani Haji Manara kazaliwa Tanzania?
Kazaliwa wapi?
Haji Manara kazaliwa Uholanzi. Wapo dunia gani? Ndio maana mpira anajua. Haji Manara mpira anajua, anaambia ukweli Yanga kwa sababu Haji Manara kazaliwa nchi ya mpira.
Uholanzi.
Haji Manara kazaliwa Uholanzi. Haji Manara hajazaliwa hapa. Wapo dunia gani? Kweli wewe janja. Yaani hata Haji Manara hujui kazaliwa nchi gani?
Babake ndo alicheza Uholanzi.
Na Haji Manara kazaliwa Uholanzi.
Kama ananisikia Haji Manara atasema mara moja bravo, mrekebishe vizuri Chagamba. Manara Tanzania hapa imepost, yaani Manara anazaliwa Tanzania, tunaletwa picha kwenye gazeti. Sunday Manara apata mtoto wa kiume ndo kambeba, ndo Manara.
Kumbe familia ilikuwepo kule.
Haji Manara kazaliwa kule.
Yaani Jonas Ngua.
Ulijua mimi nazingua?
Alijua
Wewe mshamba nini wewe? Sasa ule Chama kazaliwa Brazili. Babake alikuwa anafanya kazi Brazili. Ndio maana ukija kumwangalia Chama, yani Chama mwite Mwamba Lusaka. Umeona, kwa sababu mwenyewe Mwamerika. Sasa ukimuita sijui Chama Gaucho unakuwa unamkosea heshima kwa sababu Chama kuzaliwa Afrika. Manara, umeona, tunajua ana manyangunyangu yake kwa sababu unajua sometime anataka sometime watu waingize chaka, lakini Manara anapongelea mpira, braza, ile akili ya Uholanzi.
Ile ni akili ya Uholanzi.
Ukimwona Manara anaongelea mpira, ile akili ya Uholanzi. Ukimwona anaongelea miayusho, akili ya kibongo.
Kozi kombi.
Tena ya Yanga. Malizia kabisa ya kibongo ya Yanga kwa sababu hataki kuambia ukweli. Sasa wakamtukane na Basi Tarimba. Wakamuulize kadi yake kapata wapi. Tena Basi Tarimba ndo kaingia indipu kabisa. Bora Manara kapunguza ukali wa maneno ingawa kaongea kwa muda mrefu. Tarimba kaongea kabisa indipu. Kaingilia mpaka kamati ichunguzwe Ya usajili sio.
ya usajili. Wachezaji na waleta.
Wachezaji na waleta sio.
Allan Okello na Buba.
Sasa tambua Tarimba ndio ipo indipu ndani anaongea vile. Chagamba Chagamba, mimi jana sijala daku.
alisema kwamba timu Kwa nini?
Yaani alfajiri ya leo mimi sikula daku. Kweli Chagamba, katika mtu ambaye alichukia kupata suluhu Simba, mimi namba moja. Kweli Chagamba.
Miraji, ni kweli kwamba
Yanga walikuwa bora sana kwenye kuzuia. Ndio maana nikakwambia Chagamba, Yanga wanapambana. Yaani Yanga wamezidiwa, Yanga wamepambana mpaka wameipata ile suluhu.
Miraji, ni kweli kwamba
Ndio maana Yanga akiwa bora kwenye kushambulia, Yanga wanakufunga. Jana angalia Yanga walivyopambana kwenye kuzuia. Jana mpaka mwanangu Andambwile nimemuona.
Umemuona wapi tena?
Kaingia kazuie. Wafa masiara nini?
Hesabu.
Wewe ino anaweza kakabwa na mmoja. Ino anakabwa na watu wanne.
Miraji, ni kweli kwamba Allan Okello na Buba ni wachezaji ambao hawastahili kucheza Yanga kwa viwango vyao?
Chagamba, wale ni wachezaji wazuri ila sio bora. Na mimi nilikwambia Chagamba, viongozi wa Simba wasitoe hela nyingi kwa Allan Okello. Sasa hivi sasa ndio umeanza kunielewa.
Kweli Miraji.
Umeanza kunielewa eh? Umeanza kunielewa?
Umeanza kuelewa.
Umeanza kunielewa. Nikasema kama tutamsajili Allan Okello, tumsajili kwa pesa ya kawaida. Ila viongozi wa Simba wasiingie chaka kwa Allan Okello kwenda kutoa mapesa ya hela. Unakumbuka Chagamba?
Ndio, nakumbuka.
Unakumbuka? Hapa hapa Nilikaa hapa hapa.
Ndio.
Watu wakaniambia hizo hasira za kumkosa Okello, sijui na nini. Chagamba, si tuna makalama. Si tuna makalama. We Chagamba ungemshuhudia mzee mara moja alikuwa anakwenda hija bila ndege. Bila passport.
Miraji, Miraji baba, mimi nataka nifunge. Nataka nifunge.
Nakwambia huyo Bakari mara moja alikuwa anakwenda hija bila ndege, bila passport.
Nataka nifunge.
Sasa vile vichembechembe vya makalama vile wajukuu tunavo.
Nifunge.
Sasa nikikwambia Allan Okello ni mchezaji mzuri, mimi sikatai. Anaweza kaamua mechi yoyote, anaweza siamue mechi yoyote. Lakini mimi nilipinga kwa viongozi wangu wasitoe hela nyingi kwa Allan Okello. Na nikatoa mfano, tunaye mchezaji ambaye akiwa kwenye ubora wake Allan Okello anashika viatu.
Ndio.
Nilimzungumzia Budo, nikamzungumzia Kibu Dennis, nikamzungumzia Ladack Chasambi. Akiwa kwenye ubora wake Allan Okello anashika viatu. Sasa kwa nini umlete Okello? Na kama unamleta usiharibu mapesa. Wapo wachezaji wa kuharibu mapesa kama Libasse alindwe, asijue Mikumi, asijue Dizonga, Asimjue Mwanakipati.
Dizonga ndo kabisa.
Unaijua Mwanakipati?
Iko wapi?
Muulize, kuna mwanangu mmoja anaitwa Chuji. Chuji.
Ndo anaijua.
Chuji nilikuwa naye kwenye kampuni ya Otis. Anaijua mwanamke Kipati wa Chuji au AK Amadi Ajili. Yaani ukitaja Amadi Ajili tu. Au Chuji, huyo alikuwa fundi wa mpira huyo. Yaani Kinondoni, ile Kinondoni mzima yule ndo alimuita Chuji. Kaba mwenye Asmadidi Chuji, walimuita yule ndo Chuji.
Tumalize mimi.
Sijui unanielewa? Huyo alikuwa fundi wa mpira. Ila mambo mengi mpira kaua.
Jambo moja ambalo unaweza kulizungumza kwa Young Africa na walivyocheza jana.
Yanga jana walikuwa bora kwenye kuzuia. Wamepambana, wametuonesha kama wao wanapohitaji hata pointi moja, mona kweli wanaweza wakaipata. Wanapokuwa bora wanapohitaji pointi tatu, Umeona kweli wanaweza kuzipata. Yanga walikuwa bora, ndio maana hata man of the match umetoka kwenye upande wao na tena kwenye idara ya kuzuia.
Ulinzi.
Umeona, na imestahili ingawa walikuwa kama Waarabu. Sisi hatuna kipingamizi kwa hilo. Lakini Chagamba Karia kama juzi aliongea kamaanisha, basi mimi naomba mfano utoke kwa huyu lazima. Yeah.
Hapa hapa yani.
Yaani kama Karia juzi aliongea alimaanisha, mimi naomba mfano utoke kwa yule Lazimeni.
Kama alimaanisha.
Kwa yule Lazimeni mfano utoke. Hakuna kusema eti marefa eti walikuwa wamezidishiwa pressure, eti sijui wametishiwa jela. Hakuna, sio kweli. Hivyo Chagamba, unaishi mtaani na nikutolee mfano mmoja.
Sawa.
Mtaani, na unajua Simba na Yanga ina mamilioni ya watu na wanaishi mtaani, si ndio? Chagamba, maneno mona na vitendo. Ipi hapo imekaa kihatari?
Vitendo.
Vitendo. Sasa Chagamba, unavyowaumiza watu unapokaa mtaani, wewe uogopi, ndio utaogopa maneno?
Maneno
Sasa unaogopaje maneno ya Karia eti kusema tumezidishwa pressure? Na mtaani kwako watu unavyoishi nao, wewe unajua mahaba yao. Chagamba, watu sasa hivi wanaumia kwa makamali ujue.
Kamari peke yake.
Mtu kashaka kwa King Bet hapa, najua oya oya hapa. Selemani Mwalimu kashaweka King Bet anatema. Alafu wewe mzigo unaurudisha. Ala famasi ala nini? Alafu
Kashasoma hela hii hapa.
King Bet tayari, kwa sababu sasa hivi mtu anaangalia mpira huku King Bet kamweka hivi.
Ishasoma. Anafanya hivi tu.
Si unataka taifa liwe salama? Usicheke.
Sawa.
Unataka taifa liwe salama?
Ndio.
Tuombee dua. Wachezaji wetu walindwe, wachezaji wetu wawe washamba kwenye hili jiji.
Wawe washamba.
Chagamba, taifa litakuwa salama kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa.
Kwa sababu Chagamba ile booster uliyoiona jana, Chagamba ile booster ina wiki tatu.
Ina wiki tatu.
Yule Nixon jana Kibabage, kuna ngoma moja ilienda juu, alimfanya hivi Max Nzengeli. Max Nzengeli anafunua hivi, anaambia mbona kama Paulo Maldini, anaambia mimi Nixon Kibabage.
Miraji, mimi naondoka bana. Mimi naondoka.
Yule Nixon na ule utege. Kwanza umeiona ile jezi ilivyoloa?
Jasho.
Huyo Shomari Kapombe anasema njoeni mpime umri.
Sema kuna muda alimfanya
Shomari Kapombe anawaita wale kina Buba wale.
Alimfanya
Nyinyi jamani, nyinyi si mmesema mnakuja kunipima umri? Njoeni.
Ndio mpige tobo zimbo.
Chagamba, sisi tunakubali tunahitaji mbadala wa Shomari Kapombe. Tunakubali. Lakini Chagamba, sio kwa hawa wachezaji wa ndani hapa waje kutuhakikishia Shomari Kapombe kazeeka.
Sio kwa ligi ya ndani.
Kwa ligi ya ndani? Kwa ligi hapa ya ndani kuja kutuhakikishia Shomari Kapombe kazeeka. Chagamba, matukio yapo kwa beki yoyote. Kwa beki yoyote matukio yapo.
Sawa Miraji, nimalize.
Unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo Shomari Kapombe ukiona mechi yote kacheza chini, tumchambue kwa nini kacheza chini na kamka vibaya. Lakini tunapoitaka mashindano ya kimataifa, Shomari Kapombe lazima atafutiwe mbadala ambaye atakuwa bora zaidi ya Kapombe. Lakini kwa hapa ndani hakuna mtu akumpima umri Shomari Kapombe. Au wengine wote kama kaka kuona tu. Umeamka vizuri, umeotea, ndio Shomari Kapombe astafu astafu. Yule kama Cafu wa Brazil 2002, Shomari Kapombe anakwenda anarudi anaambia njoeni. Huyo ni Kiseno Kibabage kama Paulo Maldini. Alafu hapa ukija kati una Taribo West na Ricardo Carvalho. Hapa juu na Sergio Busquets, una Mikel Obi, una Lusinani, huku una Ousmane Dembele. Umeona una Ino Luemba, Shinji Kagawa, Abrahmani. Selemani Mwalimu na muacha kama ticha.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.